Kwa jina naitwa Ahmed Hamisi, nachezea kilo 70, natokea gym Zanfit Vuga. Nimejiandaa kwa mazoezi makali, naamini Mungu atanisaidia kwa hili. Namtegemea sana Mungu kwa sababu sijajua mpinzani wangu kajiandaa vipi. Umeona, kwa hiyo siwezi kujipa 100% kwamba nitashinda, lakini na imani raundi ya kwanza naangusha, kwa sababu mpangaji wa yote ni Mungu, sio mimi. Mpangaji wa yote Mungu, kwa siwezi kusema moja kwa moja kwamba nitaenda kushinda. Wazanzibari nawaahidi KO raundi ya mwanzo. Sina mbambamba, sina mingi. Najiamini, namshukuru Mungu na najiamini 100% nachukua ushindi. Labda litokee la Mungu kubwa kweli, kwa sababu uhai sio wa kwangu. Muda wote naweza Mungu akapanga anavyopanga yeye. Mpaka sasa hivi najiandaa kwa sababu bado siku zipo. Nitaendelea kujiandaa vizuri. Ni mchezo mzuri tu, kwa sababu hii ni kazi, alafu ni mchezo, umeona. Kwa hiyo nawaahidi wapinzani kwamba tutaonesha burudani ya kutosha, naamini watafurahia. Hiyo hiyo dakika ngapi? Dakika 3 sio kidogo hizo. Wataona burudani ya kutosha. Nitaonesha burudani, baadaye ndo nitamkalisha. Sina wasi. Mpinzani namwangalia, namwambia raundi ya kwanza ajiandae, imemaliza biashara, imemaliza raundi ya kwanza, imemaliza biashara. Mamba, sina mamba. Yaani sina mingi kiufupi. Kama vipi aje, niko vizuri. Sielewi.
Kwa majina naitwa Abdulaziz Abasi, natokea Zanfiti, ni mdau wa Tyson. Ngumi jiwe inaitwa Tabulile wa. Tabulile wa. Inaitwa Tabulile wa. Yaani kama Simba, anakufa kama alivyokufa Simba. Yaani laini laini tu. Kila kitu kipo sawa.
Mkono umeuona ule?
Mwenye mkono simuona akitoa ngumi imefi? Akitoa ngumi imefi? Hatuna majeneza ila tutamtia, kuna sehemu tutamtia, watamkuta huko.
Jeneza hamna Zanzibar, lakini tutafanya utaratibu lipatikane moja.
Sawa ni wawili, lakini sisi tulichompa kijana wetu tunakifahamu. Raundi hiyo hamna raundi nyingine. Raundi hiyo
Naitwa Salum Juma, lakini wengi sana wananiita Kipara au Terminator kwa sababu nakuwa nabadilisha badilisha sana watu. Si kocha wa utani utani, ni kocha ninofahamika, si hapa tu, hata out ya hapa nakuwa na train. Kwa mimi sina haja ya kupiga kelele sana. Jogoo wa shamba hawiki mjini. Kwa hapa madira yapo haya, tutamvalisha madira tu. Yaani hamna wasiwasi wowote. Huyu bwana raundi yake ni ya kwanza tu. Kama atavuka basi aje anipige mikwaju, lakini madira yapo. Na nafikiri wana mchangani hapa mkokotoni. Njooni na madira kwa wingi jamaa, tuje tumvalishe. Huyu anaitwa Iron Tyson jina lake. Hakumimalizia. Jina lake ni Tyson. Unamfahamu shughuli zake. Mchezo mdogo umeuona hapa. Haujaona mawe, basi ndo yale. Nimepunguza, tumeomba bwana punguza limit ndogo. Utaona siku hiyo ngome Kongo. Kwanza nafikiri hapa Zanzibar hapana maje, yale majeneza ya kuchongesha yale. Lakini angekuwepo tungelichukua moja tukaja nalo, kwa sababu sidhani kama atatoka salama, sidhani. Hii ngumi si mchezo mchezo. Yeye kaivamia, katoka shamba kaja mjini. Huku mjini bwana wewe, boxer hatoki huku akaja udongo chini. Huku mjini. Kwa hiyo kakanyaga miwaya. Kakanyaga, kaingia choo cha mlemavu. Miguu ndala, mikono ndala. Hatoki. Bwana mdogo bendera chuma, mlingoti chuma. Sawa? Kwa Tyson utaisoma namba, sio mtu wa kuchezea chezea. Kama kuna uwezekano kimbia kabisa, arudisha advance ya watu. Hivi hivi mambo yatakuwa mabaya sana. Wazanzibar ngumi wanaipenda sana, walibanwa tu. Lakini tunamshukuru Rais Mwinyi kuipa free. Sawa? Kwa sababu kitendo kilichotokea Mau ndio kimesababisha ngumi iletwe tena, uwanja ulijaa. Kwa Wazanzibar njooni kwa wingi. Alafu mchezo si hatari, msijitishe. Sawa? Msijitishe, njooni kwa wingi, leteni watoto wa treni mupate maboksa wa baadaye. Mwakinyo kwa nini kafika pale? Ka treni, usitegemee tu kwamba utauza vitambaa nini. Ajira nyingine ipo. Kwa hiyo tujitahidini, njooni zenuni, ajira ipo. Umeona mawe hayo? Sasa atatoka mtu hapa.
hatoki mtu.
Atatoka hapa.
Hatoki mtu.
Atatoka hapa.